Basi
Ah, sina nguvu ndo inkwisha hivi. Ehe. Niambie vipi shosti?
Nambire wewe. Nambire wewe.
Eh, ung'ara kweli leo.
Na nimeng'ara nini? Na mimi mwenyewe nimevaa kijinsi na kitisha tu, wewe hapo ndo ung'ara.
Nakuona. Ah, jamani, si wajua sasa tumerudia ile dress tena eh.
Tumeirudia wapi? Ni ile episode 1.
Mimi natafuta madress.
Umejitopoa mwenyewe basi.
Nitaenda zangu ule Eastleigh mimi nikatafute dress.
Hatusiende. Kama kuna mtu ambaye anataka kukuendorse wewe brandi kubwa, wakutumie magwanda uje uvae ya uwapige nini tagi.
Nenda wapi? Eh, mko wapi jamani? Mabotiki. Eh. Modest wear. Eh, ndo hivyo basi. Ehe.
Lakini nasikiaga siku hizi wanaringa sana.
Wanaringa sawa.
Hakuna mtu, yani si kuringa, that's not the right word.
Eh.
Lakini hakuna mtu anataka ati oh give me and then I'll tag you. Hiyo imeisha fashion.
Ah, siku hizi imeisha fashion. Siku hizi ni ununue kama wataka kutagi utagi.
Imeisha fashion, imeparara. Siku hizi nunua kama utatagi tagi. Kama pia unaona utagi basi, ama mnakubaliana 50-50.
Mm. Mhm.
Kama hiyo nguo yako 8,000 utatoa 4, afu unamwambia hii 4 nitaifanya na mention na ads.
Mm. Mhm. Mm.
Hivyo.
Ah, lakini vitu vya bure hakuna. PR unboxing,
Very few. Very few people bado wanafanya. Lakini PR unboxing zinasaidia sana, zinapeleka biashara kwingine.
PR gift. Eh, zinasaidia huo.
So we encourage you, kama kuna mtu ambaye anataka kumpiga dressing our beautiful model, modela, Wa Mombasa wenyewe wanasema modela.
Modela.
Wataka kumdress modela wetu.
Eh, size small, size 8.
Tucheki. Size 8? We ni size 6.
Size 8.
Stop.
Ah, nafika 8.
Baby go.
Ah, ngoja ukaziangalie, ngoja uangalie nini.
Ni size 8.
Medium.
Size 8 ndogo lakini.
Eh, medium.
Aya, sawa.
Mm.
So yeah, karibuni tena kwenye podcast episode nyingine ya Swahili Dishes Podcast.
Mhm.
Tunataka kukuambia we are here, we are there, we are everywhere.
Everywhere.
So tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye TikTok, Instagram, tupo Facebook, tupo Spotify na AfriPods.
Pause. Eh, leo nakwambia
Nimezipanga.
umezipanga, hujakosea.
Tunajua na lack of drop.
Na unakula kofi. Kwani una homa?
Kula cough drop. Wewe huoni mvua hii.
Oh, haya sawa. Ehe.
Lazima tujikinge.
Haya, twende kwa mada ya leo.
So ngoja nikuulize, kuna vitu ushai kufanya kama umekosana with your personal person, mwanamume wako ama mwanamke wako, sijui, mwanamume wako tuseme, alafu baadaye unakuja unajutia,
Eh. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Ehe. Mm. Eh, najutia nasemi ati najutia lakini na nyamaza hivyo hivyo, siwezi kwenda kumwambia ati oh, mimi najuta kufanya hivi na nani?
unasema why? Okay, haumwambii, lakini kindani ndani you are like, mbona nifanye hivyo sasa?
No ways. Eh, alafu uenda kumpikia chai wamwekea hapa, basi kumbe.
Hilo ni habari la Kihindi. Hilo ni habari la Kihindi.
Eh, ndo apology hizo. Ati mimi niseme ati pole nisamee. Ah, nafikiri nilifanya mara moja hiyo kwa mimi huwa sifanyi.
Huwezi kufungua kinywa.
Na ile mara moja nilifanya, yule mwanaume alinicheka. Akaniambia wewe kumbe ulikuwa wajifanya ati oh, kumbe waweza kuapologize.
Alikucheka kwa ajili ya kuapologize.
Nikajua na wewe hutaki kuisikia tena.
Kwa hivyo ndo uka cancel mambo ya kuambia wanaume poleni.
Nika cancel mambo ya kuomba msamaha hakuna. Sifanyagi hivyo.
Na haifai.
Kikombe cha chai utakipata, lakini ati oh nikukalishe chini nikwambie oh mume wangu
Haifai.
pole na wewe usiniletee bwana.
Haifai, Shosti. Shosti, msamaha.
Sifanyagi hivyo. Anze yeye ndo nasema labda nafikiri nilifanya kitu lakini
Msamaha ni wa mdomo.
huko huko sijazoea.
Mwambia baby I'm sorry.
Njoo nichome na maji ya moto lakini sifanyagi hivyo.
Baby, baby I'm so sorry.
Mm. Wewe ushafanya hiyo mambo.
Nafanya, mimi nafanya, mimi mwepesi.
Unaomba msamaha?
Mwepesi sana. Yeah, naomba. Inategemea lakini ni nani? Inategemea lakini ni nani? Nimefikiria sasa hivi inategemea ni nani.
Si ya kila mtu.
Si ya kila mtu. You must be extra extra special. Moja saa zingine hata ile kutoka hiyo kitu ngumu.
Mm. Alafu uanzaje ile kuomba msamaha wewe?
Baby I'm sorry.
Yaani saa hiyo hiyo ama wangoja baadaye?
Straight to the point. Nangoja
Mimi kwanza afadhali hata nikwambie saa hiyo hiyo. Ati nimengoja nikakaa chini nikaanza kufikiria ndo huipati.
hali zitulie, alafu ndo sasa nikwambie baby I'm sorry, and then I acknowledge my mistake, alafu nakuomba msamaha.
Ah, no. Ehe.
Yeah, like that.
Mabaki Hindi hayo.
Nayo. Wasikia nayo.
Haya.
Sasa tunataka kujua ni mambo gani ambayo hufai kufanya Ukiwa umeguniana na mpenzi wako, mmeteta ama mmenuniana.
Eh. Mm.
Mambo ambayo hatufai kufanya. Mimi nina moja.
Ah, nipe.
Unanyanyua simu, Hata sasa tumeteta mimi na huyu dume wangu.
Mhm. Mm. Mhm.
Saa hiyo hiyo basi simu, halo Faiza, mambo?
Aha. Aha. Mm.
Nakwambia Tom ameniudhi.
No.
Tom ameniudhi. Unavonona hapa mimi.
Ehe.
Tom nasikia kumtapika, amfanya nini? Amenicheat.
Ehe.
Na nani? Na yule sijui nani. Nani? Unaanza ku expose, unaanika, unataka umtangaze.
Eh. Ehe. Ehe.
Hasira zikiisha, unasema
Ushajuta. Na watu wengine wenyewe hufai kuambia mambo yako ya ndani.
why? Because stories sasa zitakuwa zako kwenye kitaa.
Ehe. Ehe.
Kila mtu atataka kusema. Sasa tena umeshasema siri zote, umemwaga unga, umemwaga sima na mboga.
Ehe, kweli.
Ikiwa mnaregeleana.
Eh, kwanza ikifika hapo utaregelea ngoja.
Sasa utaanza vipi?
Watu huregeleana alafu wanyamaza, hata ukaumia vipi waumia peke yako huko.
Kimya, husemi, husemi. So you have to be very careful.
Mm.
Usipayukwe payukwe. Yani assess situation mpaka imefika kipindi unaona hapa lazima nifungue papa yangu basi nijitopoe.
Ehe. Mhm. Mm.
Umefika mwisho kama mwisho, sema.
Mm.
Lakini kama ni kitu unajua tu hizi ni hasira za sasa hivi, nina kinaniuma, lakini I think I can handle it.
Jipe muda.
Jipe muda, calm down, vuta, jipeleke baharini, uende upunge upepo.
Mm. Mhm. Mhm.
Unasikia ile naenda punga upepo wa bahari.
Bahari. Aha.
Tuliza mawazo alafu jiulize, should I tell or should I tell on a later date when I'm sober?
Mm.
Yeah.
Kweli. Mi nina nyingine. Mkishakosana, mmepigana huko, mmefurushana, mmefanyiana kila kitu. Hiyo hiyo ya kuchukua simu na kuweka vi status. Eh?
Unachamba kwenye status.
Unachamba kuchamba pale, unaweka ma quotes pale, unamdunga, unamrushia mishale yule mwanaume. Tafadhali acha, kwa sababu yeye mwenyewe pia hajali. Atazisoma, maisha yake yaendelee.
Endelee.
Mpatane jioni, akufanya kama hata hakusikia, hakuyaona, hakuyasikia, hata zile video hakuzisikiza. Usijaribu kufanya hivyo tafadhali, wajiaibisha wewe mwenyewe.
Machezo.
Kila sasa ile status labda utoe kila mtu kwa view yake, baki yeye peke yake, lakini ati oh, kila mtu yuwaona ati oh, alafu anza kupigiwa simu, ehe, kwani Mkamburi, kwani kuna nini huko kwako?
Ibaki yeye peke yake. Kunini?
Mfanyaje? Akufanyaje? Alafu sasa ndio ule ndo atia kuni pale ule moto wa
Wazidi kuwaka.
sasa wewe wamgoja aje jioni, alafu ile kesi iendelee. Don't do it, my friend.
Don't do it.
Don't do it.
Usichambe.
Usichambe.
Haya.
Usiweke vi status.
Haya.
Na ngoja, kuna hiyo ya status na kuna ile wasichana hawa wadogo wadogo wanafanyaga hii huku nje. Ukishaweka status, alafu kama uweki status, kuna wale huenda wakatoa WhatsApp profile ndio onekane kama umeblockiwa.
Ehe. Oh, that's what people do.
That's what people do. Ndio ule mtu ati akiona paniki, alafu aanze sema, ah, wewe ni block, acha nimpige.
Ah. Wanaume hawanaga hivyo vitu.
Kuna wale ufanya. Kuna wale upata shock.
Mi nakwambia, yani wanaume utajitesa akili zako mwenyewe.
Kuna most majority utajitesa 99% hawa notice.
Maanake hata hivyo vitu hawa notice kabisa.
Wengine hutoa status.
Ati sijui yeye ataangalia tu aseme shauri yake, tena endelee na maisha yake.
Hata hiyo status si ni hivyo hivyo.
Unajitia ndongocha dadangu.
Bas, haya. Una nyingine?
Kitu nazo kibao. Kitu kingine, mmeteta.
Mhm. Ehe.
Sasa wewe unaingia sasa kumpatia ma punishment, Kupitia nini?
Mhm.
Pochi.
Kivipi? Oh, pochi la biashara.
Sasa unasema hey, okay, sawa.
Mm.
Sawa, ngoja uone. Wiki, wiki mbili, mwezi, miezi mitatu, bado umemshikia yale mahasira, na unajua the only way huyu mwanamume nitampunish ni pochi, sambusa.
Mhm. Mhm. Mm. Pochi. Mhm. Mhm.
Simpi hali kisambusa changu. Tena mwenyewe si ati kwamba hauko, Hauko sawa, you're just okay, lakini unatumia kama tactic ya kumpunish.
Kumbe hata Eh. Kisambusa cha pojo hicho, wengine wanavanyama.
Wengine wanafanyia madadangu, tena nakwambia vina ladha.
Sitapitia ma spices.
Kitangawizi, kintiwa kitumu, kintiwa kipilipili.
Kipilipili.
Wewe sasa na hicho chako cha pojo utaachwa hapo, mwenzako mzee baba aende kutafuta cha nyama, tena nyama ya kuku. Upo kwa samosa za kuku wewe wewe makinika.
Ah, kuna nyama ya kuku. Mimi sikujua. Haya. Eh.
So hiyo michezo, I don't like those games.
Mm. Mhm. Mhm.
Ukumbuke kama tumeteta ni mimi na wewe tumeteta, sio sambusa, sio soseji, ni mimi na wewe. Wale wawili hawajateta, hawajui, hawasemezani. Kama ni punishment, unajua saa zingine kunaweza kuwa na ile hasira mpaka hata appetite ya hivyo vitu haiko.
Mhm.
Alafu saa zingine weirdly enough mmeteta, appetite sasa hicho kitu ndo kina triple. Unasema yeni nao ndo ni kama mnataka mcompensate.
Ehe.
So afadhali ifanyike appetite imezidi kuliko appetite kupunguka.
Mm. Ehe. Ni kweli.
Manake appetite ya mwanamke ikishapunguka, kuiregesha ngumu.
Mm. Ah, ngumu na hiyo ngumu hiyo.
Lakini the worst ni ya mwanaume.
Mm. Mhm.
Akikufatafata fatafata aone kweli dadangu hapa anapoteza muda. Sasa yake ikienda, utarudi wewe kumlilia, kwani now you don't find me attractive?
Mm. Mm.
Kwani univutii?
Utaanza kubembeleza wewe.
Yani hata haunigusi siku hizi. Kumbe mtu ali switch off kitambo, akikuona na kuona kama dadake.
Mm. Ah, sawa vizuri.
Kwa hiyo michezo ya sambusa,
Usifanyaje?
wachia mafuta.
Mhm.
Hayo ya kuhusu, mmeteta nyinyi midomo yenyu. Kwa hiyo malizeni hasira zenyu, lakini usitumie kile kitu kama njia ya kumpatia mwenzako punishment. Yeah.
Mm. Ah, punishment peke. Haya, kuna nyingine. Kuna wasanii.
Aha.
Eh? Yaani pale ndani ya nyumba ni nyimbo tu za kuchambana.
Unachamba na nyimbo.
Usopeleka talanta yako Wasafi Records ati waiwesti pale ndani kwa sababu ya mkaka.
Kwa nyumba sasa.
Utaimba mama. Kama mtu ameamua kesi hapa ndo imefika, msamaha atachukua muda wake afikirie kwanza, utaimba nyimbo zote mwana. Mbona utaimba wewe?
Utaimba ukichamba.
Khadija Kopa utaimba mwanangu. Yaani vijitabia mambo kama yale wafanyie mashosti wenzako.
So mwanaume
Lakini fika pale haina effect.
asikie hauna hela nini?
Haifanyi kazi.
Ishli ngapi? Ishli ngapi? Hauna hela nini?
Eh?
Lalala unaamka, ngoma ni hizo hizo.
Wajifanya mboso.
Mapenzi yataniua. Bora nitafute pesa nanzejisha.
Kisha akipita hapo ndo sauti waipaza vizuri sasa ndo asije.
Ni mahaba yataniua. Bora nitafute pesa.
Ati. Jamani dada, vitu vingine wewe afadhali tu jamazi jamani. Zile nyimbo yeye kwanza.
Wanaume hawamo. Yaani, wanaume I say.
Hawamo kabisa. Wewe unajiwaste pale. Unatumia talanta yako kwa mambo ambayo hata hakuletei hela. Ona sasa. Usifanye.
Wanaume wana akili zao. Dada zangu wanaume, yani wanaume wallahi wako special.
Mm?
Utajitesa mwenyewe ujikaushe koo asubuhi, usiku, asubuhi, usiku.
Kati. Utaimba mpaka saa ngapi?
Mwanaume hayumo.
Itabidi utafuta betri mwanangu ujenge kwa sababu
Mimi nakumbuka kuna siku tulikuwa tumeteta na mtu, alafu nikapiga kile kingoma cha Rich Mavoko.
Kipi?
Najua ukijui.
Imba bana.
Mimi nawe acha ibaki story.
Ehe.
Hiyo kwa gari, wenyewe naimba. Mimi nawe acha ibaki story, mimi na wewe, mimi nawe.
Ehe. Ehe. Halafu ilisaidia?
Mzee baba yumo.
Hayumo.
Amenyanyua simu yake mwenyewe hata anaongea. Yani it was just like shauri ya, no, haikumuuma.
Ah, basi iliuma. Kwako kwa sababu yeye iko shughuli zake bana.
Mimi iliniuma vibaya sana. Akamaliza yeye hata tukaingia akapark gari akatoka.
Mm.
Yani
Maisha yakaendelea.
nikajua tu hapa najitesa mwenyewe. Hata nini, yani
Jamani.
nikajiapisha, nikajisalimisha.
Haya, hukurudia tena lakini mambo kama haya.
Yeah. Sikuwa sasa sasa siwezi kufanya upuzi huo.
Mm.
Sasa hivi hata nikifanya ni utani tu.
Ama uwashe, afadhali hata uwashe redio uliache on na maspika.
Unanunua mijingoma ama una download mijigoma ya kina Khadija Kopa.
Ehe, hizo list zile za kuchambana vizuri.
Mauzauza we mwana mauzauza.
Hey. Kisha unaanza kudensi mwanangu, unavaa dera.
Unavaa dera.
Alafu jitako hapo ndo asikuguse.
Alo. Usiniguse, usinitachi, tusalimiane kwa miguu.
Haya basi. Halo. Haya, usifanye nyimbo, achana nazo dada.
Haya, tusichambe kutumia wimbo. Haya, kitu kingine ati mmeteta.
Usijaribu.
Sasa unaamua mimi sili. Ushanielewa hiyo michongo? Ati umekasirika sasa, mahasira amekupalia, amekukalia koo. Unasema ngoja leo ataona, najilaza njaa. Dadangu, wanaume hawajaligi hivyo vitu.
Utakufa ama
Utaamka mwenyewe saa 8 za usiku ukwenda purukushana na masufuria.
nakwambia pole pole bila hata kuambiwa.
Pole pole unajinyanyua mwenyewe. Hata sasa unafanya hunger strike.
Hata fanya hunger strike.
Hati sili ajue nimeguna. Huyo mwanamume hata kukuuliza ati mbona uli?
Huwa waulizi, hata kawaida huwa wauliza, wajali.
Ngumu, ngumu sana. Yaani hata hawako huko kabisa. Unajua vile women we are caring, mwanamke atakuuliza baby umekula? Ama ukikola baby kula. Mwanaume, oh, kwanza ndo anakuuliza kwani hapa leo hakupikwi? Yaani awamu, awamu. Kwa hivyo dadangu, kula, jipigilie, shiba, enda umuue na mijambo huko kwa room huko.
Kabisa, huwa hashughuliki. Kwanza ikizidi. Wewe umwekea kipleti chake, alafu wewe chukua sinia, jaza pale makuku, miguu ya kuku.
Jaza, jaza ile starch, chamba.
Eka hapo, kula.
Kienda huko kwenye bedroom tu ni pff.
Kisha utafune kwa nguvu ndo ajue huyu wala.
Hapo. Ushaikula starch usiku?
Mifupa. Nala.
Inaleteka gas.
Haya basi, mashuzi mbele.
Sasa mumejifunika ile duvet.
Viyusuf. Unapiga viyusuf kadhaa pale.
Unageuza Si tumeteta.
Hivyo ndo wamweza.
Hapo ndo unamweza hapo, lakini kuongea tisili sijui nini, huo ni upuzi.
Hapo ndo unamweza. Ni kweli.
Usifanye.
Usifanye mahanga strike. Mimi nina nyingine kweli. Oh. Ile ile yako changanya na ile yako number 1. Kwenda kwa ndugu zake na kuambia mtu wenu amenifanya hivi, yuko hivi na hivi na hivi. Wacha nikwambie shost.
Subiri nikupigie kofi.
Wacha nikupe story shost.
Nipe.
Relative, hata kama mtu wao yuko ndo amefanya makosa zaidi, wako kwa upande wa yule ndugu yao.
Ni kweli, ni kweli.
Hata afanye nini, hata ukafa kama leo wako.
Huwa kwa upande wa ndugu yao.
Ajali atakwambia, basi pole, alafu kisha ukishatoka pigia yule, ambia bibi yako amefika hapa, asema hivi na hivi na hivi.
Wampigia mkaka.
Sasa wewe ndo itaishia wewe ndo utakuwa mbaya.
Tena watu wakikusanyana kwa vile family meeting, basi unaona watu wanacheka, hakuna mtu ambaye anajali kidonda chako.
Kabisa.
Ati umenyanyua simu unampigia maza, ati oh mama, mtoto wako yule bado ni mama yake.
Ndio hivyo, hata wale huwa wasema ati oh wifi, sisi mimi ni wifi marafiki sijui nini. Mtacheka, hata kuja pale kwako mtacheka, mtapika, mtakula, lakini ikifika ndio huyo ndugu yake bwana.
Yule ni ndugu yao. Hata kama watamchamba, unajua kuna kule
Hata kama ana makosa atamchambia huko.
uko, lakini hapa machoni mwako utaambiwa tu guys just solve sijui nini nini nini, lakini ndugu ni ndugu yake.
Hata aende acheat alafu aonekane na mwanamke, wewe wafikiri utakuja ambiwa?
Hautaambiwa unless kuna kikazi chana cha mbali ndo kitakuja kikupatie huo umbea, lakini hapa hapa kwa familia hamna mtu ambaye anaweza kashughulika, hakuna ambaye atashughulika.
Utaambiwa. Ni kweli. Huwa wasema, huwa wasemi kabisa.
Haya, mimi cha mwisho hichi. So mumeteta, alafu sasa unaanza kwenda kwa ma social media. Unaona sasa sio ya WhatsApp na ma status. Sasa hapo ni kwenye social media. Una make sure kila mtu anajua shida zako.
Basi.
Facebook, Instagram, sijui TikTok. You just exposing mpaka zile, unajua zile siri za ndani
Huoni mastaa hizo ndo tabia zao.
Alafu hata tukija kuja kuambiwa, unajua Faiza na fulani walirudiana.
Haya.
Mjinga nani sasa?
Haya. Alafu mwisho untolewa jicho, umepigwa, huwezi kwenda hata hizo picha huwezi kuzipost.
Hutaposti.
Utamwambia nani pale mtandao?
Huposti, ushikwa na haya zako hapo.
Pale mtandaoni hakuna rafiki yako ndugu.
Washikwa na asma. Kijicho hapo.
Chongo.
Chongo, tena chongo cha kujiekea.
Da.
Manake mwanamume watu alikusugua sungunyo. Jicho hapa.
Usipost. Mi huwa naona watu wanapost nasema
Honestly, don't do it unless umefika mahali naomba msaada. Yani you are in dire need. Unasema huyu mwanamume nisipofanya hivi pengine maisha yangu yako hatarini ama ataniua.
Ile expose ile.
Hiyo. Lakini sasa ati mmekosana, hata ama superstar wengi huku Kenya, the local celebrities. Watu wanakosana siku mbili tatu, mtu ameketi kwa interview, tuliachana.
Alafu
Alafu kesho kutwa, oh my baby,
what God has put together.
kujiaibisha. No man can put asunder. Sijui ni wewe usijiaibishe.
Natumia kweli.
Yeah. Hiyo kujiaibisha.
Mi huwa naangalia hivi nacheka.
Ni kujiaibisha.
Alafu sasa ukiangalia ma comment wale watu wanakuchocha chocha.
Wanakuchocha ndio uendelee kusema zaidi.
Huyu hafai kufanya hivi. Oh, kumbe mwanaume yuko hivi, tunakusupport, tuna support wapi? Sasa hiyo hata ukitisha msaada, ukitaka msaada, watu huwaoni hao wenye comments.
Yeah.
5000 comments, alafu msaada hata watu 10 huwezi contribute.
Hawatoi. Hawatoi. So usifanye, social media is not your friend.
Ni kweli social media
Kila mtu kwenye social media yuko pale na malengo yake.
kabisa.
Sasa mambo private, weka private. Tena kama hata ni kuenda kushare information, maybe kuna kitu kinakuuma sana, afadhali hata utafute mtu wa nje. Kama naenda kuongea na mtu ambaye hanijui, hata ni jaji, mambo yangu yataisha pale pale, nikitoka kuna mtu at least na vent. Lakini people who you think care for you, really they don't.
Haya, mi nina nyingine ya mwisho.
Aya.
Watu wa kukosana na mabwana zao na kwenda kazini kwa yule bwana na kwenda kuripoti kule.
Huu ni Uswahili.
Huu hatoi pesa nyumbani, oh, hafanyi hivi.
Hatoi mikwanja.
Oh, kuna wale usaidika by the way, lakini majority ni wewe umeenda kuaibisha. Kwanza unaenda kujiaibisha. Wacha wasema unaenda kuaibisha yule mwanaume, lakini mwisho utajiaibisha wewe mwenyewe.
Unajua the only time Faiza me I feel you unaweza kufanya kitu kama hicho ni kama mumeachana na yule mwanamume na ametelekeza majukumu yake.
Si ati
Hapo you can do that comfortably. Nenda useme kabisa kwamba huyu mkaka hatoi hata peni yake hatujadanda kule nyumbani. That's fine. Lakini mambo mengine hapa sijui sasa mkaka hajatoa fulusi kwa sababu mmekosana tu kwa nyumba kidogo. Wewe huyo tifu.
Kuna hiyo ya pesa ya child support, na kuna hiyo ya wajua yule mwanaume amechiti na mtu pale kazini, uenda kumwaibisha yule mwana.
Kumwaibia no, hiyo don't do it.
Don't do it. Don't do it.
Ni unajiaibisha mwenyewe.
Kwanza unajiaibisha mwenyewe. Eza kuwa wale watu wawili hakuna mtu atafutwa kazi pale. Ulikuwa ngoja yule mwanamke kwanza enda kupiga mwanamke, wewe mwenyewe umjui.
Humjui, hamjuani, hamuhusiani.
Ulipata message ukajua huyu ni mtu wa kazini, badili upigane na mwanaume wako hapa, wewe ukwenda kufumania wanawake wenzako kule nini.
Wewe kwenda kufumania wanawake wenzako.
Tafadhali jiheshimu, usijaribu kufanya mambo kama hayo.
Makosa.
Na wanawake nakwambia, kwanza kule nyumbani
TikTok. Oh, maeneo ya
kule KPA kule.
Hawa.
Utapata mtu amefungua, amevunja vunja milango ya kazini, yuko wapi, yuko wapi? Haya, sasa ndo vipi jamani? Mwanaume labda atakosa kazi kwa sababu yako, alafu mlale njaa pale.
Mlale nje.
So yasuluhisha pale nyumbani mambo yaishi. Uko busy. Yaani na wajua kufika maofisini KPA lazima pia upande kijiboti. Yaani kutoka hapo, kutoka nyumbani mpaka kwenye kijiboti, we akili yako hujabadilisha akili.
Unkwenda fumania.
Ukaona wafanya ujinga. Halo.
Unkwenda kufanya fumanizi la mwaka.
Hata sijui kama vijiboti sikumbuki, lakini kuna basi ya kutoka pale kwenye geti mpaka pale ndani.
Mpaka kule poti ndani.
Ndani kwenye maofisi yao kwenda fanya nini?
Kwenda suta.
Haya, usifanye tafadhali, wajiaibisha.
Yuko wapi huyu? Yuko wapi huyu Akinyi?
Kuna mwanamke hapa anaitwa Akinyi.
Kuna mwanamke.
Ushaenda kuaibisha.
Sijui Akinyi, sijui Rosie, yuko wapi?
Wajaibisha. Imagine watu wafanya kazi kama hiyo.
Sijui Michelle, yuko wapi? Ndo nataka kama wewe mwanamke kwenye ujitokeze tupambane.
Eh? Haya, sasa akifika ngoja. Alafu ikifika pale umeanza kupiga nduru waibisha. Yule mwanaume hata atoroki, waanza kumtetea yule Rosie Akinyi. Wewe mbakishwa hapa. Niambie. Hey. Hebu niambie sasa ndio ufanya yapi hapa?
Mwanamume angeuka wakili. Wakili wa Rosie Akinyi.
Awache. Ndio ushakosa mtu pale, ushakosa bwana, shauri zako.
Na unajua mwisho wa siku sasa kuregesha ile meli pale nyumbani, dadangu utakuwa umejitongea.
Na naendelea kucheat. Ehe. Ehe. Haya basi.
Maanake utakuwa umempa hasira, alafu sasa ile I don't care attitude kwamba ngoja sasa nikuonyeshe.
Ehe. Sasa umenishika kwenye makosa lakini sasa sijali tena.
Ngoja nikuonyeshe. Nitachiti na Rosie Akinyi, nitachiti na Michelle Adhiambo, nitachiti na Mary Wambui, nitachiti na Halimama na Rehema na nani, na hakuna pahali utanipeleka.
Ehe. Kila mtu. Kila mtu. Na utapiga wangapi? Utaingia maofisi mangapi pale ndani ya poti? Haya.
Utaingia mengi lakini mwisho wa siku usifanye. That's all we're saying.
Haya basi.
So emu tucheki hapo kwenye comment section, tucheki kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, alafu tupia comment yako and please share the videos.
Ne.
Kama kitu kimekupunga, tumekufurahisha, wewe share, usicheki peke yako, ama unajua share the knowledge. Usimakinike tu peke yako, yeah?
Yep.
So across board kila kitu ni Swahili Dishes Podcast, na mimi naitwa Mkamburi Chigogo,
Dishes Podcast. Na mimi naitwa Faiza.
na hii ni Swahili Dishes Podcast. Tunasema vibe kama lote.
Vibe kama lote.